Gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko mtandaoni. Tupo na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Team Zari au Team Zari pamoja na Hamisa Mobetto. Team Zari bana wameweza kuposti picha moja ambayo inamuonyesha Tiffah akiwa nyumbani, akiwa pale sitting room, akiwa amekaa kwa Zari. Kama tunavyofahamu siku zote Team Zari ni watu ambao huwa wanamsifia sana mwanadada Zari the Boss Lady kwamba yeye ni mwanamke ambaye kwake pako kraski, kwake ni pazuri na huwa haoni aibu yoyote kuonyesha kwake pakoje, kuonyesha ndani kwake kuna vitu gani, ndani kwake pamepambwaje. Ni mwanamke ambaye yuko confidence. Team Zari wanasema kwamba wanawake wengi wa kibongobongo mara nyingi huwa hawaonyeshi wanapoishi ndani, hawaonyeshi anaishi pakoje pakoje. Unajua bana, lazima tukubali, unaweza kuwa na nyumba kubwa lakini haujajaza vitu. Unajua ni swala tunaweza kusema kwamba ni vitu viwili tofauti, kuwa na nyumba na kuweka vitu ndani ya furnitures zikatosha ndani pakapendeza na decoration pakawa poa. Kwa hiyo vitu hivi vinatofautiana. Zari aishagajipanga kitambo. Kina Hamisa ndo kwanza mwaka juzi, si mwaka juzi kanunua, si mwaka jana, si mwaka juzi kanunua nyumba. Umeona? Sasa huenda kuna vitu hajakamilisha kuweka ndani, kuwa na ile proud kuweza kuposti ndani pakoje. Unajua zile tu lazima vitu vile vya samani vya bei ghali. Tunakumbuka hata pia kipindi cha nyuma mwaka jana, ilikuwa kama sio mwaka jana, mwaka huu mwanzoni, mwanadada Nandy aliweza kuonekana kipindi amekuja Kofi, alionekana ni mdada ambaye ana vyombo vyake sio classic kulingana na jina lake. Vyombo vyake alivyokuwa anapakulia chakula vikaonekana vya ovyo ovyo, yani havina thamani ya Nandy jina lake alilonalo. Mpaka ikafikia pointi watu mashabiki wakajichanga, wakampelekea vyombo ambavyo ni bora, wakasema kama Nandy, yeye mchukua basi vyombo utakuwa unatumia kwa sababu jina lako haliendani na vyombo unavyovitumia. Kwa hiyo jamani, lazima tukubali vile, na Nandy alikiri akasema kwamba jamani, vile vitu ni gharama sana, vina bei, kwa hiyo kwa afford inakuwa ni kazi, kununua set vitu kama vile inakuwa ni kazi. Umeona, lakini aliweza kutoa vyombo vya samani vitu kama vile. Sasa team Zari wenyewe wamekuja kumwattack Tanasha Donna, mwanadada Hamisa Mobetto, na kusema kwamba yeye bana anadai kwamba kwa sababu kuna kipindi alikuwa anasema kwamba yeye hapendi mambo ya show off kuonyesha ndani ya nyumba yake, kwamba yeye huwa hapendi. Mwanadada Hamisa anasema kwamba yeye hapendi show off ya kuonyesha kwake ndani pako hivi, si pamepambwa pambwaje nini, huwa hapendi. Lakini sasa Team Zari anasema kwamba lakini Hamisa wewe unasema kwamba upendi, Hamisa anasema kwamba upendi show off ya kuonyesha ndani ya nyumba yako, lakini hotelini unaonyesha mpaka uvunguni, uvungu wa kitanda. Kwa nini na kwako usionyeshe unapolala? Kwa sababu Zari the Boss Lady yeye huwa anaonyesha mpaka anapolala, kwamba anapolala pako hivi, nikiamka nafanya hiki na mimi na watoto wangu nalala hapa. Kwa nini na wewe Hamisa Mobetto usio unatuonyesha kwako, lakini unaenda kuonyesha mahotelini? Ukienda hotelini mpaka kitandani, mpaka chini ya uvungu. Hayo sio maneno yangu, maneno ya Team Zari. Sasa baada ya kusema hivyo, comments za watu zimekuwa ni nyingi sana kiukweli, nyingi nyingi sana hapa. Yeye by the way, picha alikuwa amepostiwa Tiffah akiwa ndani na kuja kusema kwamba mimi sipendi show off kuonyesha ndani ya nyumba, ila akasema kwamba Pugi Pugi, mimi sipendi show off kuonyesha ndani ya nyumba, sema ila hotelini unatuonyesha mpaka uvunguni, uvunguni mwa kitanda. Anasema kwamba huu ni upuzi. Comment za watu akasema, huyu akasema kwamba da, kweli I say, akiwa Zanzibar anatuonyesha kila sehemu na kujifanya ana pesa, kumbe wapi. Wanasema kwamba mtoto wa tajiri huyo amekaa kwake. Wanasema kwamba I asked her the other day to show us her kitchen, she said kwani lazima. Wanasema kwamba da, yani mimi sina tu nyumba nzuri ningeonyesha kila kitu, ila basi tu na mimi natamani niwe kama Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba Mrs Madevu hana pa ku show off, ndo maana anakaa kwa kujificha ficha sana, aonyeshe nini wakati kwake pako rafu. Wanasema kwamba location jamani, kila siku location, lakini kutuonyesha ndani kwake changamoto. Sasa muona, kwani lazima mpajue kwa Hamisa Mobetto anapoishi ndani kwamba pako hivi na hivi ili iweje? Basi mkishapajua inakuwaje? Kwa sababu yale ni maisha ya mtu by the way, alafu zile ni siri za ndani, sometimes vitu vya ndani, ndio maana kuna pazia, yani kuna mlango, kuna pazia, maana hata mtu mwingine asione, hata jirani yako, hata kama mfano umepanga, hata mpangaji mwenzako asione. Mtu anaweka mlango, akiona labda kwa sababu mlango ni joto sana kujifungia, anaweka pazia ili msione moja kwa moja ndani. Lakini mtu mnataka Hamisa Mobetto awapostie Muweze kuona anapolala, si anapo ndani sitting room pamekaaje, si jikoni pamekaaje. Sio ushikaji bana, haina ulazima wowote team Zari jamani, mwacheni kumwataki mtoto wa watu, mtamuua bure na pressure. Wanasema kwamba wanakuaga hawana tu cha kutuonyesha, location mbovu, vyumba vibovu, pachafu, kwa hiyo wanaamua kuvunga tu. Wanasema kwamba nasi asiyependa shofu. Wanasema kwamba hamna cha kuonyesha, that's why wanakaa hivyo. Wanasema kwamba she is a signed showbiz a person. What then is she talking about? Just because she doesn't have what to show off. Then si nini? Unasema kwamba yule mwanamke ni muongo sana, too liar. Unasema kwamba so people hide their houses but show their bodies. Okay, tumeshaelewa kwamba eti wanaficha nyumba zao lakini wanaonyesha miili yao, wanatupostia miili yao tunawaona, lakini kwenye masuala ya nyumba ni changamoto kutuonyesha. Unasema kwamba hana pa kuonyesha, sasa ataonyesha nini jamani, wakati chumba chenyewe hakina hata vitu. Je, wewe une comment hivyo jamani, kwa nini na nyie msiwe mnaulizana jamani? Shoga yangu, hebu na wewe leo tupostie unapoishi ni wapi tuweze kupaona, kwa sababu kila siku ni kina Tanasha, kila siku kina Hamisa, tuonyeshe unapoishi, unapolala. Na nyie je, mna comments mnalala wapi? Swali kwenu, naomba na mimi pia mnijibu. Unasema kwamba cha kwanza anawaza kujibinua tu trako, usafi zilo, maana mama T ndani ndani hata umbu hana. Okay, unasema kwamba cha kwanza anawaza tu kujibinua huyo pugi wako, trako lake, usafi zilo, maana mama T ndani hata umbu hamna, chooni kwa mama T unakula na kulala. Dada ni msafi, sijawahi ona. Ongela, ongela sana Zari the Boss Lady, mama T na kupenda mimi jamani. Ka we mwanamke ongela sana. Unasema kwamba hana pa kuonyesha kwamba Zari the Boss Lady ni msafi. Cha kwanza hata ndani kwake hakuna umbu, chooni unakula na kulala. Zari ni msafi, sifa kama zote. Unasema kwamba siku atanunua kitanda tu, utasikia na atatupostia, tutaona. Tuendelee kwa uvumilivu. Unasema kwamba hatari hiyo hashtag jamani. Unasema kwamba hapana pa kushofu maneno ya mkosaji hayo, hana kitu cha kuonyesha sisi tuweze kumkubali. Kwani lazima jamani kuonyesha kwamba mimi nalala hapa? Mbona mimi naona kama ni issue ndogo sana. Team Zari mnampenda tu kumwattack sana mwanadada Hamisa Mobetto bila kosa lolote. Unasema kwamba house empty na akifanikiwa kununua hata kakio anafanya ka video angalau tuone kwamba eti nyumba yake ni empty, hata akinunua kakio lazima ataposti tuweze kuona. Sijui una maoni gani? Weka mtako sisi nao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndio mara ya kwanza kutembea channel hii, basi usisahau kusubscribe.